Okay, na kuanzia hapa ameanzia Mwanza. So mpaka hapa mapokezi mmeonaje? Kwa sababu mikoa pia mingine mnaenda, mpaka hapa mapokezi mnaonaje?
Mapokezi ni mazuri kwetu sisi na tunaamini performance ya msanii pia itakwenda kufanya vizuri zaidi. Kwa mapokezi ni mazuri sana kwa upande wetu.
Tukiona leo kwenye performance yake pale watu.
Hilo sana msanii sio kwa.
Ulikuwa unasema? Surprise ni nyingi ambazo tumewaandalia. Kutakuwa kuna wasanii tofauti tofauti ambao hatuta mention kwa sababu ni surprise. By the way pia sijaonana na wana Mwanza toka mwaka jana. So far na mnao na nahisi nao na mimi kwa sababu mwitikio umekuwa ni mkubwa, hata uuzaji wa tiketi, uchukuaji wa tiketi umekuwa ni mkubwa zaidi. Wana Mwanza, shukrani sana, upendo wao ni mkubwa always. Nikijaga Mwanza najifeel kama niko Dar es Salaam. Always wao uitikio wao umekuwa ni mkubwa, mapenzi yao ni makubwa kwangu mimi, wana Mwanza na waandishi wa habari wote nimefurahi sana. Kwa sababu kwanza hata ukiangalia kama Dar tu waandishi wa habari mpo wengi, kama Dar es Salaam tu hakuna utofauti, tofauti tu ni Mwanza na Dar tu majina. Ila binafsi kama niko Dar es Salaam. By the way, shukrani sana kwa mama, wamepokea kwa ukubwa sana bidhaa yetu ya sunflower Kwanza Oil, mafuta yetu. Sisi tunawasihi tu watumie wenyewe, wataona umuhimu wa kwenda kuyachukua, na pia tumia supply yanapatikana nchi nzima. Kwanza Oil unapata kila duka, kila mkoa upo pia. So far baada ya kutoka hapa, hizi ni zawadi tu za rasharasha. Mimi na Kwanza Oil tumeandalia box za zawadi katika washiriki ambao watakuwa na mashindano usiku pale kwa Tunza Beach. So kwa wewe kijana Gen Z, mama, kaka, vaa pendeza, njoo ujishindie zawadi zako pale. Shukrani za dhati sana kwenu nyinyi waandishi wa habari. Labda nipeleke tena neno la mwisho kwa mkurugenzi kama na chochote cha kuambia yao.
Mimi chochote ambacho naweza kuambia kwamba tusishie kupokea tu bidhaa yetu ya Kwanza Oil ya mafuta, lakini pia tunajiandaa kuingiza sokoni bidhaa zetu nyingine kama toothpick, sawa, lakini pia tissue. Kwa hiyo mtupokee kama mlivyopokea bidhaa ya Kwanza Oil sunflower, naamini pia na hizi nyingine mtupokee.
Asante.
Huko anataka kofia.
Kwa shangwe kubwa zaidi.
Mimi nimefurahi sana kwa wana Mwanza, kwanza wamefurahia bidhaa yetu ya Kwanza Oil na wameonyesha mwitikio mkubwa sana, kwa sababu hii ni katika kuelekea show yetu ya usiku. Ila mimi na Kwanza Oil tukaamua tuwapatie kidogo tulichobarikiwa. Tunakishukuru kwa sababu wamekipokea kwa ukubwa kuliko tulichoandalia. In fact pia wametupa hamasa hata ya kesho kurudi tena, kwa sababu tumekuja kugundua watu wengi wana uhitaji wa mafuta yetu. Hivyo mkurugenzi na hisi ataarrange kesho before kuelekea Kili Marathon, tutapitia tena hapa katika soko la kina mama kuwapatia haya mafuta. Sisi tunawashukuru sana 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 Mwanza. Shukrani za dhati sana kwa mdhamini wetu Kwanza Oil, tumetoa mafuta mengi sana kama ulivyoona, wakina mama wengi sana wamepata ahueni, itawasaidia katika siku mbili tatu, hususan katika msimu huu wa sikukuu kupika. Unajua pilau nataka mafuta, kuku nataka mafuta, nyama nataka mafuta. So far shukrani za dhati sana kwao Kwanza Oil. Mimi kama DVOICE niwakaribishe tu wana Mwanza wote, tukutane hapo kwa Tunza Beach. Ila pia ningependa nimsikilize mkurugenzi kutoka Kwanza Oil azungumze mawili matatu kuhusiana na yeye mwito wake kaonaje.
Mkurugenzi, habari?
Safi, habari?
Kwanza hongera.
Asante sana.
Watu wamepokea mafuta kwa uitikio mkubwa kabisa.
Ya, wamepokea kwa
Hii una lolote la kuzungumza kwa ajili ya wana Mwanza?
Mimi ambacho napenda kuzungumza kwa Mwanza, kwanza kuwashukuru. Tunashukuru mwitikio umekuwa ni mkubwa sana kuanzia kwa msanii lakini pia kwa bidhaa yetu.
Sahi, sahi, sahi,
Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja na tunaona kuna haja ya kurudi tena, tusisubiri mpaka hatua nyingine. Sawa. Kwa hiyo kama sisi Kwanza Oil tutarudi tena.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wasubiri.
Wasubiri.
Haya mafuta na nini ndugu yangu?
Mafuta labda kwanza pia kwa nature ya msanii ambaye anafanya brand.
sahi,
Msanii ni mkubwa, kwa hiyo na wao wanapokelea kwa ukubwa huo.
sahi sana, sahi,
Mimi nataka kujua nini ambacho mlikizingatia mpaka kuweza kumkabidhi jukumu hili DVOICE mpaka kuweza kuwafanyia branding ya mafuta.
DVOICE ni msanii mkubwa.
sahi.
DVOICE ni msanii mkubwa lakini pia anatoka kwenye lebo kubwa. Sasa kama utashindwa kufanya kazi na Wasafi, utashindwa kufanya kazi na DVOICE, unakwenda kwa nani mwingine? Kwa hiyo sisi tumezingatia ukubwa wa msanii lakini ukubwa wa taasisi.
Oya, Rockstar ni aje? Ladies and gentlemen, brothers and sisters, hii hapa ni Cawabe Media. Si unajua mimi naitwa Babu Kana leo. Ni siku fulani hivi adhimu tulivu kwa sababu DVOICE Jini all the way from WCB Dar es Salaam anatoa ndani ya Mwanza kwa Tunza Beach, na hapa nipo na dancers ambao wapo naye kwa ajili ya, si unajua ukiwa pale stage lazima miamsho ni mingi sana, si unajua nipo na Dembele ambaye ni official dancers wa DVOICE.
No.
Inakuwaje kwanza?
Kama kawaida mwanangu.
Fresh.
Sana sana.
Nataka mapokezi kwanza, umeonaje kutokea Dar es Salaam mpaka kufika Mwanza? Mapokezi umeonaje?
Mapokezi ni makubwa sana mwanangu. Makubwa yani sijategemea.
Mwaka ngapi kufika Mwanza?
Ni mara yangu ya kwanza mwanangu.
Okay.
Mara yangu ya kwanza lakini nimepata experience yani ambayo nikirudi nyumbani nitahadisia hata watu, yani ni noma, nimeenjoy. Kila kitu kiko sawa hapa. Sawa yani kabisa.
Okay, mambo.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ah, uko poa kabisa.
Iko poa.
Nataka nijue this is the first time kufika Mwanza ama ni mara mbili, mara tatu?
Ndo mara yangu ya kwanza.
Nataka nijue kwanza hapo umefika dance club. Mwitikio wa dada umeuonaje kwa dancing ya Mwanza?
Mwitikio umekuwa mzuri kwa sababu hatukutegemea kwa kweli, kwa sababu ndo mara yetu kwanza, ni mara yetu ya kwanza, kwa hiyo sio mbaya.
Okay.
Yes.
So nipo na moja kati ya dancers ambao wamewapokea dancers wa DVoice, anaitwa Festo, inakuwaje?
Safi ndugu yangu, mambo yanaenda Good.
Fresh. Nataka jua kwanza wazo lilianzia wapi mpaka kuanzisha dance class ambayo inazinduliwa leo.
Ah, ise, yani siwezi kusema lakini lazima niongee, unajua. Kwa sababu kwanza kitu cha kwanza ambacho nataka kuwasanua watu wa Mwanza, unajua hii ndio dance class ya kwanza. Unajua ndio tulikuwa tunafanya dance class, lakini dance class ya kwanza kufanya kwa viwango. Imagine hapa tupo The Last Rock Hotel. Hii ni hoteli bro. Na sehemu ambayo tunafanyia si dance class ni sehemu ambayo watu wanafanyia Ikulu, manake wanafanyia mikutano mikubwa nini. Maana tu sehemu ya hapa ili kukodi siku moja sio chini ya milioni 1.
Sawa.
Kwa hiyo mtu aone ni vile watu wanavyojitoa kwa ajili yetu watu wa Mwanza, wakaona hamna. Kwa nini tutafute sehemu nzuri ambayo tunaweza tukajumuika pamoja? Maana unakisikia tu DVoice Tour ni kitu kikubwa ujue. Maana sio kama tour nyingine unazozisikia wala sijui nani nani, siwezi kuzungumza, lakini kitu ambacho nataka kuwasanua watu wa Mwanza ni kitu kimoja bana. Kama upo nyumbani unanisikiliza sasa hivi, ehe, yani kitu kimoja tunaomba usogee, ukiwa na familia yako, ukiwa na ndugu zako, karibu hapa The Last Rock Hotel, tupo mkabala wa Ikulu.
Okay, Nataka kujua Dembele, vibe mmejipangaje mpaka kufikia night pale kwa Tunza Beach? Vibe kuanzia hapa mpaka watu sasa ambao sasa wanatazama, unawaambia nini?
Vibe liko sawa kabisa, yani tuna energy ya kutosha, kila kitu kiko sawa. Kama hapa sasa hivi tunaanza na dance class hapa, tutapiga nyimbo zote za msanii wetu ambapo tutaperform baadaye, tutafundisha watu hapa. Kwa watu yani wanaweza kwa mfano kama mtu kaja hapa kwa dance class atajifunza staili, baadaye akaenda kwenye show nyimbo zilikuwa zinapigwa, mzee anaruka tu pale chini, hakuna shida.
Okay, nataka uwaambie wadada wa kike ambao sasa wanakutazama wana wish kufika sehemu ambayo umefika wewe kwa DVoice, yani kwa hata sio kwa DVoice, hata kwa mwingine. Nataka uwaambie neno lolote.
Kikubwa tu nidhamu, kujituma, hivyo yani. Yes.
Wakaribishe basi hapa kwenye dance class.
Jamani, nawakaribisha mje dance class, tuna vibe kama lote. Kama mnavyoona dancers wengi, wengine washaanza kusogea, msanii pia nahisi ndio yupo njiani anafika, so muda.
Sawa, asante. Sasa Dembele, cha mwisho kwenye moja kati ya clip zako na kusikiaga unasemaga ni Mzee Yobo.
Naam. Naam.
Nataka kujua hii Mzee Yobo inakuwaje?
Mzee wa DVoice.
Eh, Mzee Yobo DVoice.
Mzee wa DVoice kwanza, kutokana na historia labda na msanii wangu nilipotoka naye, kwa sababu ukiangalia Moze na Diamond unajua mwenyewe walipotoka ni sawa sawa sasa na mimi na kwa msanii wangu DVoice. Alafu pia ukiachana hivyo pia Moze mimi ni kama brother yangu. Na appreciate sana, kafanya kwanza ka inspire vijana wengi hapa nchini kucheza nini. Mimi mwenyewe nikiwa miongoni mwao, ndio maana napenda. Yani kifupi ni idol yani. Kujitaga Moze wa DVoice ni kitu fulani ambacho naonaga na appreciate kutoka kwa brother.
Okay, sasa mnasubiriwa kule, so mimi niwaache, si ndio? Piga nifunge, sawa. Okay, bana, mimi naitwa Bamka. Hii hapa ni Cawabe Media ambapo sasa hivi tuko hapa Mwanza Rock City kwa ajili ya tour ya DVoice 2026 ambayo inafanyika pale kwa Tunza Beach. So endelea kwa hapa, hii ni Cawabe Media. Stories zote ambazo unahitaji kuhusiana na entertainment unatupata. Nenda pale Instagram andika Cawabe Media. Usisahau pia kutufollow, kulike, kushare, kucomment, lakini pia nenda YouTube channel ya Cawabe Media, usisahau pia kusubscribe.